Mganga Mkuu wa Serikali Profesa Mohammed Bakari Kambi amewaagiza watumishi wa afya katika ngazi za msingi kuanza kuchunguza uakisi wa mwanga kwenye mboni za watoto kila wanapofika kliniki kufuatilia ukuaji wao ili kuwaokoa na vifo vya saratani ya jicho kwa watoto. Profesa Kambi ameyasema hayo Mei 16 kwenye maadhimisho ya wiki ya kuongeza uelewa kuhusu saratani ya jicho kwa watoto.
Afya na hospitali za kliniki za mama na mtoto na hospitali za wilaya kuchunguza uakisi wa mwanga kwenye mboni za watoto kila wanapokuja kucheki ukuaji wao na ama kwa tatizo lingine lolote la kiafya. Iwapo mtumishi wa afya atahisi kwamba mtoto ana tatizo kwenye jicho, basi asimrudishe huyo mtoto nyumbani hadi ahakikishe kwamba mtoto huyo ameonwa na mtaalamu wa macho. La pili, wito tunaotoa kwa watumishi hawa kwenye hizi ngazi za mbalimbali za utoaji huduma, tunamtaka mtumishi amwamini mzazi pale ambapo mzazi ataeleza kuwa ameona dalili za saratani ya retinoblastoma, na hivyo aweze kumpatia rufaa haraka kwenda kwa wataalamu wa macho kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kwa mujibu wa Profesa Kambi, amesema kuwa takwimu za hapa nchini zinaonyesha kuwa watoto 137 wenye saratani walionwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa mwaka 2017 na watoto 80 hadi 100 hupewa rufaa na kufika kwenye hospitali ya taifa Muhimbili na wengine hutibiwa KCMC Moshi. Naye mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili MUHAS na daktari bingwa wa macho kwa watoto Anna Sinyiwa amesema utafiti uliofanyika Tanzania umebaini kuwa wazazi wengi huchelewa kuwapeleka watoto kwenye vituo vya tiba.
Ilifanyika 2007, lakini kuna mwanafunzi ambaye amefanya tena utafiti mwaka jana na tuliangalia watoto wote waliokuja pale Muhimbili, na yenyewe inaonekana bado wanachelewa mpaka kwa miezi 6. Ile ilikuwa miezi 10, sasa hivi ni miezi 6, labda kwa sababu tulipiga piga kelele hapo katikati. Kwa hiyo pengine kwa juhudi ya kuomba waje mapema itasaidia, kwa sababu ilikuwa miezi 10 wakati wa 2007 na sasa hivi ni karibu miezi 4 mpaka 6.